Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Taarifa ni kwamba Marekani imeingiwa hofu juu ya uhusiano wa nchi za Kiafrika unaozidi kukua pamoja na Urusi. Kwa mujibu wa Rais wa Eritrea Isaias Afwerki, amesema kwamba Washington inazidi kupata hofu kutokana na uhusiano unaozidi kumea kati ya nchi ya Urusi na mataifa ya Afrika. Amesema kwamba Washington inaona Moscow kama tishio kwa utawala wake wa kimataifa na ndio maana inataka kuidhoofisha kupitia vikwazo vinavyotokana na Marekani kuingiwa na hofu kutokana na uhusiano wa Afrika na Urusi. Rais huyo Eritrea amesema kwamba Urusi ingekuwa na uwezo wa kuhamisha uungwaji mkono kukomesha utaratibu wa kimataifa unaoongozwa na Marekani na uingiliaji, unyanyasaji na kuzuia ikawa ingechukua hatua zinazohitajika hapo awali. Rais wa Eritrea Isaias Afwerki amedai. Kiongozi huyo alionyesha kutoidhinisha kwake sheria ya msitu iliyopo katika mahojiano ya kipekee na RT, moja kati ya vyombo vya habari huko nchini Urusi. Hakuna anayefurahishwa na hali hii ya mambo. Haya ni mataifa ya kutenga, kutumia kila silaha, zana za kutisha, hujuma na hata kudhibiti kila mtu haikubaliki na mtu yeyote, Afwerki amesema. Eritrea imekuwa ikipinga maazimio dhidi ya Urusi mara kwa mara katika kura nne tofauti zilizopigwa kwenye Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa na Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa. Hiyo ni pamoja na kukataa kura inayolenga kulani operesheni ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine. Alipoulizwa kwa nini nchi yake haikuunga mkono azimio la Umoja wa Mataifa la kuilani Urusi kwa msimamo wake kuhusu Ukraine, rais alisema Eritrea haitaunga mkono itikadi ya hegemony na ukandamizaji. Tuko katika hali ambapo kundi moja la vikosi vya kijeshi NATO inayoongozwa na Washington imetangaza vita dhidi ya ubinadamu na ubinadamu una haki ya kujilinda. Na Urusi ina haki ya kujilinda vile vile. Hatukubali mkakati au tamko lolote la kishujaa ambalo linalani Urusi, Afwerki amesisitiza. Hata hivyo, amesema kwamba Afrika inahitaji jibu lisilokuwa la kibaguzi kwa majanga ya kibinadamu, lakini pia na yote yanayotokea katika nchi marafiki. Mtafiti wa sera alidai kuwa mzozo wa Ukraine ni mpango dhidi ya Urusi, huku Washington ikilenga kudhoofisha na kuhujumu maendeleo ya Moscow katika kila nyanja kwa kutumia vikwazo. Akitafakari uzoefu wa Eritrea yenyewe, Afwerki alikumbuka miaka 9 ya vikwazo vilivyowekwa kwa nchi yake, akidai kuwa havikuwa na haki na msingi na ni vya uongo wa kubuni kutoka Marekani kwamba Asmara ilikuwa ikiunga mkono mashirika ya kigaidi. Kulingana na kiongozi huyo, licha ya uharibifu wa kiuchumi, miundombinu na mazingira uliosababishwa, vikwazo hivyo vimetoa mafunzo muhimu kutokana na hali hiyo. Eritrea sasa imedhamiria zaidi kuunda ushirikiano na nchi duniani kote ili kuondokana na mzunguko wa vikwazo na kujenga maisha bora ya baadaye. Amesema serikali yake inatafuta njia za kupanua uhusiano wa nchi mbili na Urusi ambao unaenda mbali zaidi ya ushirikiano katika usafiri na kupanua kwa njia inayounganishwa. Akizungumza juu ya mkutano ujao wa kilele wa Russia na Afrika uliopangwa kufanyika huko Afrika Kusini, anasema tunatakiwa kufanya kazi pamoja ili kutengeneza mazingira mapya tofauti na tunayoyaona sasa. Utawala usio na kikomo, kuzuia hujuma, vikwazo, tunahitaji uondoke kwenye mduara huu, alibainisha. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo. Ni kusihi tu uendelee kulike, uendelee kucomment na kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, tutakuwa tukikujuza mengi yanayojiri ulimwenguni.